Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 14 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, nasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili. Enda na kila mmoja wetu katika majukumu yake ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Chemchemi ya Furaha. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mithali sura ya 19 na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Wazo linalotawala miongoni mwa baadhi ya tabaka za watu kuwa dini si rafiki kwa afya na furaha katika maisha haya ni moja ya makosa mabaya sana. Maandiko yanasema, kumcha Bwana huelekea uhai, na yeye aliye na kicho cha Bwana atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Mithali 19 aya 23. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Zaburi 34 aya 12 hadi ya 14. Dini ya kweli huwaleta wanaume na wanawake katika mwafaka na sheria za Mungu za kimwili, kiakili na kimaadili. Inafundisha kujitawala, utulivu na kiasi. Dini inakuza akili, inaleta ustaarabu na inatakasa uwezo wa kuamua. Inaifanya roho kuwa mshirika wa usafi wa mbinguni. Imani katika upendo wa Mungu na uongozi wa Mungu unaopita akili za kibinadamu hupunguza mizigo ya wasiwasi na mashaka. Inajaza moyo kwa furaha na kuridhika kwa watu wenye maisha ya juu au kwa watu wa hali ya chini kabisa. Dini ina mwelekeo wa moja kwa moja wa kukuza afya, kurefusha maisha na kupandisha furaha yetu ya mibaraka yake yote. Inafungua roho kwa ajili ya chemchemi ya furaha isiyokoma. Je, ni furaha yako kuona wale ambao hawajamchagua Kristo wanatambua kuwa Kristo ndiye anayeweza kuwapa kitu kilicho bora zaidi kuliko vile wanavyojitafutia wenyewe? Watu wanajiletea madhara makubwa mno na kutendea dhuluma nafsi zao wanapofikiri na kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakuna furaha ya kweli inayoweza kupatikana katika njia iliyokatazwa na Mungu, ambaye anajua kitu kilicho bora na ambaye anapanga mambo mema kwa ajili ya viumbe wake. Njia ya uasi humpeleka mtu katika maumivu na maangamizi, lakini njia ya hekima humwongoza mtu katika njia za furaha na njia zake za amani. Mithali sura ya 3 na ile aya ya 17. Mafunzo ya kimwili na kidini yaliyofanywa katika shule ya Kiebrania yanaweza kuleta faida kubwa ya kijifunzo. Thamani ya mafunzo yale haitambuliwi. Kuna uhusiano wa karibu kati ya akili na mwili, na ili tufikie kiwango cha juu cha makuzi ya kimaadili na kiakili, sheria zinazotawala afya ya miili yetu zinapaswa kuheshimiwa na kutiiwa. Kujenga tabia imara iliyolinganifu, nguvu za kiakili na kimwili lazima zitumiwe na zikuzwe. Ni somo gani linaweza kuwa muhimu zaidi kwa ajili ya kijana kuliko lile linaloshughulikia mwili ambao Mungu ametupatia na sheria ambazo kwazo mwili unapaswa kutunzwa ili uwe na afya njema? Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni kwa makusudi kiasi gani ninakuza nguvu zangu za kimwili na kiakili? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.